Okay, kwa udhamini wa Mange Kimambi App siku ya leo nimekuletea hii hapa biography ya mwanadada Vanessa Mdee ambaye kwa sasa hivi anaishi nchini Marekani na mchumba wake wa sasa hivi Rotimi, ambapo anaendelea kulisongesha gurudumu la maisha huko na ameachana kabisa na masuala ya muziki. Sasa leo acha tuweze kujua Vanessa ni nani, alitokea wapi na kwa nini Mange Kimambi amemwandika hapa kwamba ni mwanamke ama ni msichana ambaye amepitia misukosuko, mikosi, mabalaa. Ni mtu ambaye amekuwa na mabalaa na mamikosi. Kwa nini Mange ameandika hivyo? Basi mi leo nataka tuende sawa kabisa, nitakuletea biography ama historia nzima kwa ujumla ya Vanessa Mdee pamoja na familia yake. Na kukumbusha tena ni kwa udhamini wa Mange Kimambi. I just give her credit. Wasichana na vijana kwa ujumla wanamtazama Vanessa Mdee kama role model wa maisha yao kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata katika biashara ya music. Lakini watu wengi wamekuwa hawajui mitihani mikubwa sana ambayo binti huyo ameipitia mpaka kuweza kufikia hapo alipo. Ukitazama historia ya maisha yake, utaelewa kwa nini mwaka juzi binti huyo aliamua kuachana kabisa na music na kufanya vitu vingine, akaamua atulie tu nyumbani na mchumba wake na kulea familia. Vanessa Mdee amezaliwa tarehe 7 Juni mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 8 kwenye familia ya mzee Sami Mdee. Kipindi mama Vanessa anaolewa na mzee Mdee, tayari alikuwa ameshazaa na mwanaume mwingine mtoto mmoja ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Adam. Lakini pia mzee Sami Mdee naye alikuwa tayari ana watoto wengine wawili wa kike, yaani Anna pamoja na Caro, ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukiacha tu watoto hawa ambao wazazi wao walikuwa tayari wameshawazaa na watu wengine kabla ya kuoana ndani ya ndoa, mzee Mdee na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Godfrey, Nancy Namtero, Vanessa Hau na Mariana Namshali au Mimi Mars, yani huyo ndio Mziwanda. Lakini pia mzee Mdee na mkewe waliadopti mtoto mwingine mmoja wa kike aliyekuwa anakwenda kwa jina la Samata. Baba yake Vanessa Mdee, mzee Sami Mdee, ni moja kati ya vigogo waandamizi wa serikali ambao walifaidi sana hii nchi kipindi cha Mwalimu Nyerere. Mzee Mdee aliteuliwa kuwa mhariri mkuu wa magazeti ya Daily News pamoja na Sunday News. Baadaye akapelekwa Radio Tanzania ambako huko aliweza kufanya kazi hiyo hiyo ya kuwa mhariri mkuu. Baada ya kufanya kazi nzuri huko Daily News pamoja na Radio Tanzania, Nyerere mwenyewe alimchukua na kumwajiri Ikulu akiwa kama katibu wake wa masuala ya habari pamoja na mawasiliano. Kipindi baba Vanessa anafanya kazi kama katibu wa Nyerere, ndipo alikutana na Bibi Sofia, yaani mama Vanessa, enzi za usichana wake. Bi Sofia alikuwa ni mwanamitindo na mzee Mdee ndiye aliyemsaidia kumpeleka chuo na kusomea masuala ya uhasibu. Baada ya Nyerere kuweza kuondoka madarakani, mzee Mdee alifanya kazi kama mwenyekiti wa bodi ya mawasiliano. Mwaka 1989, ikiwa ni miezi michache tu baada ya Vanessa kuzaliwa, baba yake aliteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania huko nchini Marekani. Kwa hiyo, mzee Sami, mkewe Sofia na mtoto wao wote wakahamia nchini Marekani jijini New York ambako waliishi kwa takriban miaka 5. Na kuishi huko Marekani mwanzoni mwa utoto wake Vanessa ndio kumemsaidia mpaka sasa hivi anacharaza Kiingereza kizuri sana. Baadaye baba yake aliteuliwa tena na Rais Mwinyi aende kukaimu nafasi ya ubalozi huko nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa Rais Mwinyi alikuwa amemhamishia balozi aliyekuwepo hapo, yani Balozi Christopher Liundi, kwenda nchini Ethiopia. Kwa hiyo familia kina Vanessa ikahamia tena kutoka Marekani kwenda jijini Paris nchini Ufaransa, ambapo baba yake alifanya kazi kama balozi mpya wa Tanzania. Familia yao iliishi hapo Ufaransa karibia miaka 4. Na hii pia ndio sababu kwa nini Vanessa Mdee mpaka sasa hivi anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa, kwa kuwa utotoni ameishi kwa muda mrefu jijini Paris na pia amehudhuria mpaka shule za pale. Mwishoni mwa miaka ya 90, Serikali ilimrejesha baba yake na Vanessa nyumbani Tanzania ili kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC jijini Arusha, na hapo ndipo familia iliporejea nchini Tanzania. Lakini japokuwa mzee Mdee alirejeshwa hapa kwa ajili ya hayo majukumu ama ilo jukumu jipya ndani ya nchi, watoto wake waliendelea kusoma nje ya nchi, hasa nchini Kenya. Baada ya miaka kadhaa, Vanessa Mdee alirejea nchini Tanzania na kuhudhuria masomo yake ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School iliyoko jijini Arusha. Na mara baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, baba yake alimpeleka tena nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kusoma sheria kwenye moja kati ya vyuo bora sana na vya gharama kubwa kweli kweli nchini humo. Chuo hicho kilikuwa kinaitwa Catholic University of Eastern Africa. Mpaka hapa maisha ya Vanessa yalikuwa na raha sana na yalikuwa yenye furaha kubwa kweli kweli. Kiukweli alikuwa ameshazunguka nchi kibao na baba yake. Alikuwa amehudhuria masomo katika shule bora kabisa Afrika, Ulaya na Marekani. Kila kitu kilikuwa kinakwenda kwenye mstari mnyoofu na kwa uzuri kabisa. Lakini kipindi hiki akiwa chuo kikuu ndipo ambapo bundi akatua kwenye familia yao na kuanza kwa mabalaa kadha wa kadha. Kuna siku moja babake na Vanessa Mdee pamoja na mama yake waliamua wasafiri ili waelekee jijini Nairobi kwa ajili ya kumtembelea mtoto wao Vanessa huko chuoni. Lakini safari yao hawakupanda ndege, badala yake waliamua kudrive gari yao wenyewe kutokea Arusha mpaka Nairobi. Walifika salama usalimini kabisa huko jijini Nairobi, wakaonana na Vanessa, kisha wakakaa hapo Nairobi kwa siku kadhaa ili kuweza kutembelea ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanaishi hapo. Na hii ilikuwa ni mwaka 2007 mwezi wa 3. Siku ya tarehe 9 mwezi huo huo March, baba yake na mama yake walianza safari kuweza kurejea nchini Tanzania kwa staili ile ile ya kudrive wenyewe. So wakavuka mpaka na kuwasili salama kabisa Arusha mida ya jioni. Kutokana na uchovu wa safari, Mama Vanessa alishindwa kupika chakula cha jioni, na hivyo wakaamua waende zake na mume wake kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha jioni kwenye moja kati ya hoteli hapo jijini Arusha kwa ajili ya kupata hiyo dina. Mama Vanessa mpaka leo hii anakumbuka kwamba walipofika hotelini, kati ya vyakula ambavyo waliagiza kulikuwa na kuku pamoja na samaki, na baada ya kumaliza kula chakula, baba Vanessa akagundua kwamba kulikuwa na mwiba wa samaki ulikuwa umekwama kooni. Sio kwamba eti labda ulikuwa ni mwiba mkubwa kumfanya pengine ashindwe kupumua au kuongea, la hasha. Ilikuwa ni kamwiba kadogo tu ka kawaida. Kama ilivyokuwaga kawaida, tunajua kwamba mwiba wa samaki ukikukaa kooni huwa wenyewe unaondoka baada ya muda mfupi. Lakini haikuwa hivyo kwa baba Vanessa. Mpaka usiku walikwenda kulala, bado baba Vanessa alikuwa analalamika, mfupa bado ulikuwa haujateremka na huko umekwama kooni. Kwa hivyo palipokucha asubuhi, wakaamua kwamba aende hospitali ili kwenda kutolewa huo mfupa na daktari ili usije ukamletea madhara kwa kukaa kooni muda mrefu. Moja kati ya rafiki zake akamshauri baba Vanessa kwamba wiki hiyo hospitali ya KCMC kulikuwa na daktari specialisti wa ENT yuko hapo kwa wiki nzima akitoa huduma. Kwa hiyo baba Vanessa aliendesha gari yake yeye mwenyewe kutokea Arusha mpaka Moshi hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuonana na daktari huyo specialist wa ENT. Baba Vanessa aliwasili KCMC na kuonana na daktari. Baada ya daktari kumkagua, akamweleza kwamba itabidi aingiziwe kifaa mdomoni kwa ajili ya kuweza kupanua njia ya koo ili aweze kutoa hako kamfupa. Na kwa kuwa hiyo process ya hicho kifaa kutanua mdomo ilikuwa inaweza kumletea maumivu kidogo kwenye taya, ni vyema achomwe sindano ya ganzi. Jambo ambalo daktari alikuwa analifahamu ni kwamba mzee Mdee alikuwa na matatizo ya presha. Daktari alikuwa halifahamu hilo.
Na kwa bahati mbaya nesi ambaye alikuja kumchoma mzee Mdee sindano ya ganzi hakumpima presha kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Yeye alimchoma sindano ya ganzi moja kwa moja, kitendo ambacho kilisababisha presha ya mzee Mdee kuvurugika na kusababisha kupata mshtuko wa moyo ambao ulisababisha mzee Mdee aweze kufariki ndani ya dakika chache tu. Kifo cha baba Vanessa kilikuwa ni cha ghafla mno, sababu hakuwa anaumwa au labda tuseme ni mgonjwa mahututi, maana alifika hospitali akiwa anaendesha gari yake yeye mwenyewe, tena kwa tatizo dogo tu la usumbufu wa kimfupa ambacho kilikuwa kimenasa kooni. Lakini badala yake sindano ya ganzi ikasababisha mshtuko wa moyo na kupelekea umauti wake. Mzee Mdee alikuwa ni kila kitu kwenye familia yake. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo baya sana kwa familia, kiasi kwamba kilifanya familia iweze kupitia katika kipindi kigumu mno cha simanzi ambayo ilidumu kwa miaka mingi na pengine mpaka sasa hivi bado wako na maumivu ya msiba huu. Japokuwa familia nzima iliumizwa na huu msiba, lakini hakukuwa na watu ambao waliumia vibaya mno na msiba huu na kuwachanganya kama mama Vanessa, Vanessa mwenyewe na dada yake Nancy Namtero. Kitendo cha kumpoteza mumewe kilimfanya mama Vanessa azame mno kwenye dini kutafuta faraja, kiasi kwamba mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha aposto na amebadili jina. Siku hizi anaitwa Apostle Dorcas na sio tena Sofia Mdee. Dadake na Vanessa, huyo anaitwa Nancy Namtero Mdee, huyu yeye alikuwa anaishi nchini Kenya na kwa miaka mingi pale Kenya alikuwa ni miongoni mwa watangazaji wa kike bora kabisa nchini humo, na Wakenya wengi walikuwa wanamfahamu kwa jina la Tero, ambalo alikuwa anajiita kama AKA katika kazi yake. Alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kilichokuwa kinaitwa Straight Up ambacho kilikuwa kinarushwa na kituo cha television cha KTN, na pia alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kwenye station ya Homeboyz Radio. Lakini sio tu kwamba Nancy alikuwa ni moja kati ya watangazaji bora nchini Kenya, lakini binti pia alikuwa ni moja kati ya pisikali ambazo zilikuwa zinatingisha jiji la Nairobi. Lakini baada ya kifo cha baba yake Nancy, alipatwa na msongo wa mawazo ambao ulidumu kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba baadaye Nancy alikuja kufanya jambo la ajabu sana. Mwaka 2011, Nancy aliondoka ghafla Kenya na kutokomea kusikojulikana. Hakuandika barua ya kuacha kazi wala kumwaga mtu yeyote yule. Hata bosi wake au wafanyakazi wenzie wote walikuwa hawana taarifa zake. Kiufupi ni kwamba alipotea tu ghafla. Akakimbia Kenya na kurudi zake Tanzania. Kiukweli hii ilikuwa ni habari kubwa sana nchini Kenya miaka hiyo, kiasi kwamba watu walishikwa na hofu, wengine wakadhani labda ametekwa ama jambo baya lolote limempata. Lakini Nancy mwenyewe anasema kwamba tangu msiba wa baba yake na kipindi kirefu kilichofuata, licha ya kwamba alikuwa anaonekana ni binti mwenye furaha akiwa anatangaza kwenye television, lakini kiuhalisia alikuwa ni mwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Nancy anasema alikuwa kwenye depression ya hatari kiasi kwamba ilifika kipindi alikuwa anataka kujiua, na kwenye kujinusuru ndipo ikabidi aondoke Kenya na kukimbilia nchini Tanzania kwa mama yake ili aweze kupata msaada wa kisaikolojia. Mama yake alimsaidia kumpeleka kwenye maombi ambayo mwenyewe anadai alimsaidia kuwa sawasawa tena. Na huyu Nancy kwa sasa hivi ameokoka na ameolewa na jamaa mhubiri yuko pale Arusha anaitwa Nabii Hebron. Kama ambavyo msiba wa baba uliwaumiza vibaya dada pamoja na mama yake, ndivyo hivyo hivyo pia ambavyo Vanessa Mdee naye kumpoteza baba yake kulimpotezea kabisa mwelekeo wa maisha yake. Baada ya babake kufariki, Vanessa akaacha chuo na katika kutafuta faraja, mwezi mmoja tu baada ya kumzika babake, Vanessa akashauriwa na rafiki yake aliyekuwa anaitwa Sarah kuingia kwenye shindano la MTV VJ Search ambayo lilikuja kufanyika hapa nchini Tanzania, na kwa bahati Vanessa aliweza kushinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV Base nchini Afrika Kusini.
Lakini licha ya fursa hii ya MTV kuwa ni kubwa, lakini nyuma ya pazia ilikuwa ni changamoto nyingi sana. Vanessa alikuwa anaishi Tanzania, lakini kituo cha MTV Base kipo nchini Afrika ya Kusini. Mara nyingi ilikuwa ukifika muda wa kurekodi vipindi, alikuwa hapewi hata tiketi ya ndege na ilimlazimu kuomba pesa kwa mama yake ili aweze kukata tiketi ya ndege kwa ajili ya kwenda South Africa. Mara nyingi mno vipindi ambavyo alikuwa anaviandaa alikuwa anapewa bajeti ndogo kiasi kwamba ili kufanikisha ilibidi aingie mfukoni mwake mwenyewe kwa ajili ya kuongeza hela ili vipindi viweze kufanyika. Lakini licha ya hizi changamoto, Vanessa Mdee aliendelea kukomaa na MTV akiamini kwamba uwepo wake pale utamfungulia fursa nyingine nyingi. Changamoto hizi za MTV ndizo ambazo kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujitimu, na ndipo akaanza kutangaza Choice FM, kipindi cha The Hit List. Baada ya kulisoma vyema soko la muziki, hatimaye Vanessa Mdee akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na alipoamua kuwa msanii wa Bongo Flava ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya nchi. Tuwafahamu ni kwa namna gani ambavyo katika kipindi chote ambacho Vanessa alikuwa anaimba akaibuka kuwa moja kati ya wasanii bora wa kike, si Tanzania peke yake bali ni bara zima la Afrika. Lakini licha ya mafanikio yote ambayo Vanessa aliweza kuyapata kupitia muziki, kulikuwa na upande ambao hatukuwa tukiufahamu kuhusiana na yeye. Katika muda wote huu ambao alikuwa anaimba, Vanessa hakuwa na furaha. Ukitafakari kwa makini, utapata jawabu kwamba Vanessa hakuwahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake. Alikuwa anafanya vitu vingi sana ili aweze kupata furaha, lakini bado havikuweza kuziba pengo ambalo liliachwa na pigo la kumpoteza baba yake. Na ubaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza pressure kwenye maisha yake ambayo ikamfanya awe na msongo wa mawazo maradufu. Vanessa mwenyewe anasema kwamba soko la muziki lina vitu vingi sana vibaya kiasi kwamba vimemuumiza mno kisaikolojia na kumfanya awe na depression kwa muda mrefu ambayo alikuwa akiificha watu wengi wasiweze kuifahamu. Kuna muda ulifika msongo wa mawazo kwa Vanessa ulikuwa ni mbaya mpaka akawa analewa kila siku ili kuweza kupunguza mawazo. Alikuwa hawezi kulala usingizi bila kunywa pombe. Lakini kama hiyo haitoshi, Vanessa pia alijikuta anaingia kwenye mahusiano kadha wa kadha ya kimapenzi ambayo yalikuwa ni mabaya, na hakuna mahusiano ambayo yalimuumiza sana kwa jinsi ambavyo aliishi vibaya kama uhusiano wake na msanii mwenzake wa Bongo Flava Juma Mkambala almaarufu kama Jux. Vitu vyote hivi, msongo wa mawazo ambao alikuwa hajautibu tangu kumpoteza baba yake, ugumu wa vita ya soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, presha ya jamii, vyote hivi vikamfanya Vanessa Mdee kuwa katika hali mbaya sana ya kisaikolojia. Na mwenyewe anakiri kwamba kama hali hii ya depression ingeendelea, basi yawezekana kuna jambo baya sana lingeweza kumtokea, pengine hata kupoteza maisha yake. Kwa bahati nzuri sana, iko siku moja ya kipekee kabisa ambayo ilibadili kabisa maisha ya Vanessa. Mwaka 2019 mwezi Julai, Vanessa Mdee alialikwa kwa ajili ya kutumbuiza kwenye jukwaa la Essence Festival lililofanyika mjini New Orleans nchini Marekani. Tamasha hili lilikuwa linawakutanisha waimbaji wengi mahiri kutokea katika kila kona ya dunia. Kama kawaida, Vanessa akapanda, akapiga show na aliua kweli kweli. Sasa baada ya tamasha kuisha, kampuni ya Spotify walikuwa wameandaa pati maalum kwa ajili ya mastaa ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nyumba fulani ya kifahari hapo hapo New Orleans. Vanessa alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao walikuwa wamealikwa kwenye hii pati. Hili jambo lilikuwa limemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii nyumba ambayo pati ilikuwa inafanyika ilikuwa kama imegawanyika sehemu mbili.
Alafu katikati kulikuwa kuna swimming pool. Sasa wakati wa party inaendelea, mwigizaji Rotimi aliwasili akiwa amechelewa sana. Party ilikuwa imeshaanza kitambo. Kimsingi Rotimi hakutaka kuhudhuria hii party, lakini wasanii wenzie wa series ya Power walimsisitiza sana asikose. Sasa wasanii wa Power pamoja na mastaa wengine wakubwa wa Marekani walikuwa wametengwa upande wao kwenye lile jumba, lakini kutokana na Rotimi kuchelewa sana, hakuelewa akae upande gani. Kwa hiyo alijikuta ameenda kukaa upande ambao Vanessa Mdee na watu wengine walikuwa wamekaa. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini hapa ndipo mwangaza wa maisha ya Vanessa Mdee ulipoanza, kwa sababu kitendo cha kukutana na Rotimi hakujua kama kingekuja kuzaa matunda makubwa kiasi hiki. Sasa mmoja kati ya waandaaji wa hii party akamtambulisha Rotimi kwa Vanessa na stori zikaendelea. Baada ya stori kunoga sana, kama ilivyo kawaida kwa mtoto wa kiume, Rotimi akaomba namba ya simu ya Vanessa na bidada bila hiana akatoa namba. Baada ya hapo akaendelea kuwasiliana kwa wiki kadhaa. Katika haya mawasiliano yao, Rotimi akagundua jambo kwamba Vanessa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi mno muda wote, ilikuwa ni kuliko hata kawaida. Katika kumdodosa dodosa akagundua kwamba Vanessa alikuwa anafanya kazi muda wote ikiwa kama escape ya msongo wa mawazo ambao alikuwa nao. Vanessa alikuwa anahofia sana kukaa tu hivi idle, sababu ataanza tena kutazama mawazo ambayo yalikuwa yanamsababisha aweze kuwa mlevi. Rotimi akamshauri kwamba hilo jambo ni baya sana ambalo analifanya, sababu anajichosha kupitiliza na kazi sio suluhisho. Akamuuliza ni lini mara ya mwisho Vanessa Mdee alijipa likizo ya kupumzika hata kwa wiki mbili tu. Vanessa akamweleza Rotimi kwamba tangu ameacha chuo, yani tangu babake afariki, hakumbuki kama amewahi kujipa likizo ya kupumzika hata kwa wiki moja tu asifanye kazi. Rotimi akamsihi sana jitahidi ajipe likizo. Baada ya kumbembeleza sana kwa siku kadhaa, hatimaye Vanessa alikubali kujipa likizo ya muda mfupi, akasafiri mpaka Marekani ambako Rotimi alimpokea na kumpeleka mapumziko jijini Miami. Kwa muda wa siku tatu za kwanza ambazo walikuwa huko Miami, wakakubaliana kuzima vifaa vyao vyote vya mawasiliano. Yaani kwa siku tatu wakazima simu, laptop na TV. Yaani kwa siku tatu hizo ikawa ni kama wao wawili tu ndio wako duniani peke yao, wamegandana kama kumbi kumbi. Vanessa anakiri kwamba kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana akajisikia amani ya moyo, akajihisi kama kuna mzigo ameutua, akajihisi kama amevuta pumzi mpya ya kwanza ya maisha yake. Na ni siku hiyo akakata shauri kwamba Rotimi ndio atakuwa mwanaume wake wa mwisho kwenye maisha yake. Alikiri pia hakutaka kuipoteza amani hii mpya ambayo alikuwa anajisikia. Kwa hiyo akaamua kwamba ataachana na vitu vyote ambavyo anaviona vinamnyima furaha kwenye maisha yake, na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamnyima furaha ilikuwa ni music. Maana japo alikuwa anapenda kuimba, lakini industry ya muziki aliona kama ni jinamizi ambalo lilikuwa linaweza kumfanya apotee. Na ndipo hapo akakata shauri na kuachana kabisa na masuala ya music na aanze awekeze kwenye maisha yake, kwenye furaha yake na familia yake ambayo anataka kuijenga na Rotimi. Mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu amewajalia kupata mtoto mmoja wa kwanza, na tayari Rotimi amemvalisha pete Vanessa ya uchumba, na wanategemea mwaka huu tutakwenda upaleni kwa ajili ya kula pilau la harusi. Tunamtakia Cash Madam V Money Vanessa Mdee kila la heri kwenye maisha yake ya furaha na amani. Lakini pia Vanessa hana jicho moja. Alishawahi kutoa story yake hii kwamba jicho lake likuwaje, na mpaka sasa hivi anatumia jicho la bandia. Basi sisi hatuna la ziada. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwa ajili ya makala mbalimbali na biography za wasanii kama hizi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.